Mtazamaji wa Tarime TV ambao unaendelea kutufuatilia, tukushukuru sana na tuseme ni asante na karibu sana kwenye exclusive interview nyingine tena ambayo ni ya moto kabisa. Mimi naitwa King David Baba Nani na siku ya leo tumebahatika kuwa na brother K all the way kutoka Tanzania hii hii, lakini by the way amekuwa ni mtu ambaye ame-inspire vijana wengi, amefurahisha watu wengi, lakini pia na kuwapa elimu kupitia vichekesho. Brother, ni aje?
Bwana mjomba ni sawa.
Uko vizuri?
Niko vizuri, niambie ndugu yangu.
Mambo yanaenda safi.
Fresh, mambo yanasemaje?
Habari za mitikasi, habari pia za kazi.
Kazi inaendelea kama kawaida, kama unavyocheki. Napambana tu mwanangu kama kawaida.
By the way, karibu sana tuzungumzie Rorya kwa mara ya kwanza, au ulikuwa umeshafika?
Rorya huku nishakufikaga, lakini ni kitambo kidogo.
Okay.
Ni muda mrefu Rorya imefika huku. Ilikuwa zamani sana.
Zamani sana. Kuna utofauti wote ambao umeuona?
Tofauti ipo kubwa.
Okay.
Kwanza ilikuwa pakubwa sana, ilikuwa pazuri tofauti na zamani. Umeona? Alafu hata kimaendeleo umeona pameendelea, umeona? Palikuwa mna magorofa, sasa hivi umekuta kuna magorofa. Umeona? Yaani tulikuwa tukitoka pale barabarani pale wanapaita Mika.
Mika, yeah.
Kuja paka huku kuja paka huku tuseme tulipo hapa nini Shirati.
Tegi huku. Shirati.
Unaona pale kale ka kutoka pale Mika kuja paka wapi si pale kwa nani kwa tajiri nani pale lami ilipoishia pale.
Yeah.
Ehe. Umeona lami ilipoishia pale.
Yeah.
Palikuwa hakuna lami kipindi hicho.
Kabisa, Zamani sana.
Unatoka tu barabarani Unakanyaga vumbi mwanangu, unagonga gia, piga vumbi vibaya sana mpaka unafika. Lakini naona kidogo wameanza kupunguza yani. Umeona sasa hivi kilami kinasogea Na naona barabara kidogo nzuri, umeona mmegongwa vizuri, safi, imeshindilia yani unyama tu.
Yeah. Hatua kwa hatua, kidogo kidogo. Mtu anatembea vizuri.
Kwa hiyo kwa ujumla tu pamebadilika kidogo.
Watu wengi wanafahamu kwamba Brother K kazi yake mengi ni Mwanza, lakini kuna muda ilifika ukawa umeenda Adama, tuliona some project. So ziliisha na then umebaki huko Mwanza au zile project zimeendelea?
Bado project inaendelea kama kawaida. Bado niko Dar kama kawaida. Unajua Mwanza ndo kama ndo tuseme ndo nilipoweka mimi msingi yani. Umeshaona bana. Hata familia bado iko Mwanza. Vitu vyangu vingi sana viko Mwanza, biashara zangu nyingi ziko Mwanza. Dar es Salaam ni kazi.
Okay.
Napiga kazi, after kazi nageuka. Ndio nakaa kidogo hivyo hivyo narudi tena Dar es Salaam napiga kazi kwa sababu kule unajua kule mitikasi mingi, umeona bana. Bwana gonga mitikasi yangu nini, lakini Mwanza kuja vile vile, umeona vile vile Mwanza ni home na familia yangu huko Mwanza, watoto wangu, mke wangu, hivyo.
Na watu walihisi kwamba walipokuona umeenda Dar, walihisi project yako ambayo unaendelea nayo huku Mwanza kwenye chombo cha TV ambayo ni Star TV itakufa na wakawa sometimes hawakuoni. Mkataba umeisha au wataendelea kukuona?
Hapana. Pale mimi nilitoka pia. Kutoka na yaani kama wanioni pale ujue nimetoka. Tokea walivyoanza kuto kuniona. Nishatoka pale. Umeona nilipotoka pale ndio nikaanzisha mitikasi yangu binafsi, baadaye ndio nikaenda na washikaji kina Masanja kule. Kutisha nao na nini mipango ikaendaenda nini hivyo yani mitikasi ndio inavyoendelea hivyo hivyo. Lakini pale mimi nishatoka, nimetoka. Lakini kutoka pale watu wanauliza kutoka hapa kwa nini?
Yeah. Labda mkataba umeisha, mkataba umeisha au muda ukifika tutarudi kama mkataba mtu atataka tena kuendelea.
Kwa heri tu mkataba yes, tukarudi ndio mkataba ukija tena fresh nini narudi. Umeona, lakini pale mkataba mimi uliisha nikatoka.
Lakini sio na wale wasanii wengine wote.
Na wote tuko nao poa tu.
Uko vizuri na wale wasanii wengine wote. Okay. Mbali na ile project ya kina Masanja na yenyewe imeishaisha au kuna mwendelezo wote?
Mwendelezo upo kama kawaida. Mwendelezo upo kama kawaida.
So watu wengi wasikufuatilie kule sasa hivi wahamie huko.
Iko hivyo.
Yeah.
Niseme tuwahamishe kule, wenyewe waendelee kuwa pia nzuri, na wasanii wazuri, unaona?
Tu ya.
Sababu ndio maana inaendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu japo mimi nimetoka, lakini kuna wasanii wanaendelea kufanya pale wenyewe kazi. Kwa hiyo waendelee kwa support, waendelee kuangalia, na uzuri unaweza kuangalia pote pote, ukiangalia huku, ukiangalia huku. Fresh.
Hamna changamoto yoyote ambayo inakushika kwenye kumove?
Kwenye kumove kwenda
Kutoka Futui ukaenda pia huko.
changamoto ipo kwa sababu changamoto si mtu amezoea kukuona kule, sasa akuoni.
Si ndio?
Mhm.
Akuoni, anatafuta huko wapi, si ndio?
Mm.
Sasa anza kukutana na majibu ambayo ni sahihi, majibu ambayo sio tena sahihi. Umeona? Sasa hapo ndio mashabiki waga wanahangaika kutafuta, si ndio? Sasa nakutana nao sana hata kwenye mitandao yangu wananiuliza bana, huko wapi siku hizi? Lakini of course nilikuwa na wajibu na baada nikaonekana kwenye baadhi ya vyombo na nini na nini, umeona, ikawa sawa.
Ikawa
Kwa hiyo watu sasa wameshaelewa.
sawa.
Umeona?
Nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako. Ku maintain game kwa muda mrefu. Mimi nimeweza kusikiza muda mwingi sana. Si mimi tu, hata mashabiki wako. Ku maintain your game kwa muda mrefu hususan huko kanda ya Ziwa.
Wengi nakutana.
At least tungesema ni Dar es Salaam kuna vyombo vingi vya habari, kuna kiki nyingi, lakini huko kanda ya Ziwa una maintain vipi ili hata wale upcoming wanaokuja waweze kufahamu hichi ni kitu ambacho tukaondoka nacho.
Kwanza ni kutengeneza mashabiki wengi, si ndio? Alafu kuaminika kwenye jamii. Umeona bana? Hiyo ni ya pili. Kingine ni ubunifu. Umeona? Unaona kabisa hii game inahamia huku digitali na hama ya kuja huku inataka hivi. Kwa hiyo na wewe lazima uhame.
Change, switch.
Nayo wewe. Sasa hivi unajua game imechukua vijana wengi wapya, majenzi, si majenzi kibao, umeona?
Yes.
Si ndio majenzi, si majenzi wapo nyomi.
Okay. Kwa inabidi wafuate wao.
Kwa wanakuja na idea tofauti tofauti. Kwa hiyo zile idea wanazokuja nazo lazima ubuni. Kitia zile zile wanaona unaleta, unaona leta hivi. Umeona? Alafu kitu kingine ni nidhamu. Kuwa na nidhamu, ni kumheshimu mkubwa na mdogo, kuwaheshimu ma managers, watu wote, watu wa vyombo vya habari, nini hivyo, wadau nini, yani unakuwa na heshima yako hata kitaa wapi unakuwa na heshima yako, hauna maskendo ovyo ovyo. Umeona? Nimeona kuna baadhi ya watu wanafanyaga zile skendo za sijui nimemfumania, sijui nini, tembea na fulani, umefanya hivi na hivi.
Anatembea na fulani
Sasa ile watu hawajuagi skendo hiyo ita watu watakuongelea, lakini haiachi alama nzuri, inaacha alama ya tabia mbaya, alama ya ovyo.
kwa muda, mwendelezo haupo.
Umeona? Ndio maana unakuta kuna makomedian ambao makomedian wengi sana hawa wakongwe hawa. Huwezi kusikia na maskendo ya ovyo ovyo.
Yeah, of course.
Huwezi kusikia.
Kabisa.
Na wengi kwanza kwa skendo yoyote tu hawanaga. Umeona? Hawanaga, lakini unapiga kimya kwa kimya au mtu apige picha na mahela hivi.
Hapana.
Umeshaona comedian anafanya hivi?
Asikuona hiyo.
Hawa Kongo, eh?
Hapana. Hawa sasa hivi ni wabunifu.
Hawa nini wanasema Kongo? Sasa na wanampunga mpunga kabisa mwanangu, yaani nakwambia kabisa wanampunga. Na vitu vyao lakini hawavionyeshi.
Brother, nataka
Kwa hiyo hiyo ni moja ya nidhamu. Alafu tumesema kujitambua pia.
Hapo ndio
Kutambua unapokuwa mapombe ovyo ovyo, vita mabangi manini unachana.
nachanganya.
Kwa hiyo ndio maana watu wanakuwa wanakuheshimu na watu wanakufuatilia, wanajua ukitoa kitu umetoa kitu. Ndio maana unakuwa tuko na game kwa muda.
Tumalize na kitu kimoja kwamba comedian kweli inaingiza pesa ndefu kutokana na zile kauli ambazo zimekuja. Sijakutana mkongo wote ambao ametoa hii kauli, lakini kwako unaweza kaiweka clear. Tumeona kina Ndaro, kina Dia ambao bado ni comedian lakini pia ni macreator wale ambao wanafurahisha the same, kwamba hii shughuli inaingiza pesa vile ambavyo wanazungumza.
Yaani shughuli unaoifanya.
Yaani shughuli kwa mfano kama wewe kama comedian, kwa mtu ambaye anakutazama anatamani kuja kufanya comedian ambao unaifanya wewe, ina pesa ndefu kama ambavyo inazungumziwa mitandaoni?
Pesa ipo.
Oh yeah.
Pesa ndefu ipo. Pesa ndefu ipo. Si ndio? Sasa pesa ndefu ipo kivipi? Utamuona yule msanii vitu anavyovifanya mwenyewe, si ndio? Utaona. Utaona hichi ni cha fulani, hichi ni cha fulani, hichi ni cha fulani, umeona? Lakini kuna watu wanapata pesa ndio, lakini bata nyingi, umeona? Anaga kila kitu, lakini hela anapata.
Fake life nyingi.
Umeona? Kuna wengine wana feki, kuna wengine unajua mtu anao feki utaona tu. Sasa anza akasema hii hoteli ya kwangu. Si ndio?
Sure.
Sasa hoteli ya kwako wakati sisi mwenye hoteli tunamjua. Umeona? Wewe ndio wewe sasa wewe ka feki.
Gari ya kwangu.
Gari ya kwangu au nini cha kwake, lakini kama ni cha kwake, cha kwake. Kwanza anamfekia nani? Yaani kwa sababu gani? Wewe unafuna, yaani ukifeki life unamfekia nani?
Okay.
Kila mtu ana mitikasi yake sasa hivi. Wewe unasema una hela, una hela fulani, hela fulani. Sasa mimi kwani nikija utanunulia nini? Utanunulia mafuta kwenye gari?
Hamna.
Nikija nikikomba 50,000 utanipa.
Ni ngumu sana.
Sasa si hela yako sasa. Kwa Utangaze hela yako.
Tayari una madogo ambao una wasupport kwenye game ambao tayari hata usipokuwepo unaweza kufanya kazi, umewashika mkono.
Wengi tunao. Wengi, mmoja ndo huyo kama unavyomuona, huyo aliyoshika kamera huyo.
Oh yeah.
Alikushikia kamera huyo.
Okay.
Ni mdogo wangu yupo hapa hata kama sipo hata siku yoyote. Si ndio? Na sio peke yake wapo. Umeona?
Anaitwa nani jina? Tufahamu pia kwa jina. Maana wanaotazama hawamuoni.
Huyo anaitwa Chocolate. Anaitwa Chocolate.
Anaitwa Chocolate.
Chocolate.
Big shout kwa Chocolate by the way.
Yeah.
Na mimi tumalize kwa hili. Umekuja Rorya. Watu kama watabahatika kutazama interview hii, wategemee nini kwako mwaka 2026? Ndio umeanza kabisa, tuko mwezi wa pili ambao ni mwezi wa Malavidavi.
Yaani mashuti tu, yaani mashuti yale yale, yaani kucheka kwa wingi na vitu vingi ambavyo vipo wanatakiwa wanafanyishwa Tanzania.
Oh yeah.
Kwa sababu na deni kwao.
Oh yeah. Bado na deni?
Na deni kwao sijawalipa vizuri bado.
Okay.
Ikiwa ni walipe fresh, muone tumalizane kabisa. Muona mambo yaende vizuri. Lakini pia nakuja na tamthilia yangu.
Oh yeah.
Umeona, na sasa hivi tuko location tunaitengeneza. Muda si mrefu itaanza, tutafanya mitikasi, itakuwa kwenye TV.
Kwenye TV online itakuwa TV kama TV.
TV.
Sio online, naomba tuelewane.
Kuna online sasa hivi kuna katamthilia kanaendelea kapo online, lakini ni kitu kakuchekesha chekesha hivi kapo mle ndani.
Sio YouTube. Okay. Ah yeah. Kwenye.
Ukiingia Brother K Mobimba kwenye YouTube, ukiandika Brother K Mobimba utaona kinachoendelea, lakini unaweza ile ni kubwa.
Oh yeah. Lakini hiyo project no kwenye TV.
Ile ni kubwa.
Tayari mpungo umeshaingizwa.
Umeona, ile ni kubwa, ile ni kubwa inayofanyika ni kubwa, ambayo katika moja ya television kubwa ambazo zinarushaga tamthilia wataiona.
Tutegemee kuanzia mwezi gani?
Siwezi kusema kwa sasa hivi kwa sababu bado michakato inaendelea.
Oh yeah.
Bado tunaendelea kushoot sasa tulipo.
Na umo hao vijana wako ama na pia mastaa wakubwa hapo.
Wapo, kuna baadhi wapo. Umeona? Kuna vijana wangu wapo, wasanii mbalimbali wa Mwanza wapi imechanganya.
Na unaishutia wapi? Mwanza da?
Kuna vipande vingine vya Mwanza, vingine Dar es Salaam, umeona?
Oh yeah. Okay.
Vingine nini Bukoba.
Na ipo kwenye kind ya kuchekesha au
Mto Kagera. Mixer, kuna saa itahuzunisha, kuna saa itatia userious, kuna saa itachekesha vibaya sana.
Oh yeah. Noma sana. Yeah.
Noma sana mwanao.
Leo mimi nimeenjoy sana. Kwa mara ya kwanza, nilikuwa sijajua na imekuwa exclusively kwa mara ya kwanza.
Kabisa.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri katika vitu ambavyo utakapoenda kuvifanya kwenye tamthilia. Sasa pia mbali na tamthilia, kuna watu wanakuhitaji kwenye event mbalimbali, huwa wanakupataje? Hicho ni kitu cha msingi sana. Ili waweze kuuliza simu. Maanake miezi ya kupeleka watoto shule imeisha sasa. Watu waendelee kuenjoy, tuone live wanafanyaje.
Imeshaisha sasa hivi, watu enjoy. Bana, mimi ukitaka kunipata unaweza ukaingia Instagram. Ukaandika Brother K Mobimba. Ile brother ya Kiingereza. Brother ya Kiingereza, Brother K Mobimba. Utanipata pale. Au ukija TikTok vile vile ni hivyo Brother K Mobimba. Utanipata. Huku nipata pale ukini DM na nini manamba tunapeana peana pale.
Mambo yakaendelea.
Mipango inaendelea fresh.
Mishuti ikaendelea nyuma.
Bana tayari. Wanakuisha mjomba.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante ndugu yangu.
Bana, tumekuwa na siku njema ya kuwa na Brother K na amezungumza mengi. Tusubirie tamthilia yake, lakini pia tufuatilie kile ambacho kinaendelea kwenye YouTube channel yake kwa ajili ya kusapoti ili tuendelee kuenjoy, na maisha yenyewe ni kuenjoy kwa muda mwingine.
Kabisa.
Usihuzunike sana. Mimi naitwa King Davi, Baba Nani, asante sana.